Ya madai 231 ya huduma za watoto imepokelewa katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, ambapo mikataba 21 imefungwa kwa utoaji wa huduma wa watoto zinazojumuisha ada za elimu, bima ya afya pamoja na chakula na mavazi. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu malengo ya utekelezaji wa wizara, Waziri wa Wizara ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe Juma, amesema madai 117 mvutano wa watoto baina na familia, ambapo jumla ya mikataba 12 imefungwa na watoto kurejeshwa kwa mama zao.
Kwamba wizara, sisi kama wizara tumekuwa tunapita katika kutoa elimu kwa jamii katika ngazi ya shehia, lakini katika skuli mbalimbali. Bahati nzuri kwamba maafisa wetu maana kila siku wamekuwa wanakwenda katika kuona kwamba tunafika kwa jamii. Na kwa nini tunakwenda kwa jamii moja kwa moja? Tunachoamini kwamba kule chini kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, hasa masuala ya udhalilishaji. Na hii inatokana kwa sababu tunasema kwamba wanaodhalilisha mara nyingi wanakuwa wanatoka katika mazingira ya karibu ambayo yanamzunguka mtoto. Kwa hiyo tunakwenda kwa watoto wenyewe katika kuwaambia ili watoto waweze kujitambua na kujielewa. Kwa sababu mtoto akisha kujielewa yeye, ya maana kwa ni rahisi kwake kugundua kwamba hapa nafanywa udhalilishaji. Kwa sababu kwa mfano, mtoto anaweza kuishi na mjomba wake. Kwa sababu yule anajua ni mjomba wake, anahisi hawezi kumdhuru kitu chochote. Kwa anaweza akawa anadhalilishwa kwa kuona kwamba yeye ni sawa kwa sababu yeye ni mjomba wake. Lakini tunapomfikia katika kumpa elimu, na tunashukuru maana juzi tumekaa na waratibu, ni kwamba kuna ile nyimbo nzuri sana Don't Touch, au sio? Wanasema don't touch katika ile maeneo ambayo hayapaswi kuwa touched. Kwa hiyo unapomwambia mtoto kwamba don't touch, maana your parts, ukimuonesha yale maeneo kwa mtoto wa kike, maana kuanzia kwenye kifua na maeneo yake ya siri yote, ya maana tayari anaelewa kwamba hapa hii ni yani, wanasema kwamba hii ni sehemu zake yeye, maana kwamba ile wanasema ni himaya na umiliki wa kwake, hakuna mtu mwingine wa kuweza kushika sehemu hizo. Kwa hiyo atakuwa anaanza kujielewa sambamba na kwa mtoto wa kiume, kwa sababu udhalilishaji sasa hivi ni kwa watoto wote, wanawake na wanaume. Kwa hiyo elimu ambayo tunapelekea ni katika kuona kwamba angalau kuondosha, maana si kupunguza, tunataka kutokomeza kabisa janga hili. Lakini vile vile katika kuona kwamba huu muhali wa rushwa, labda unatoka rushwa ya muhali, ni kwamba vile vile tunashirikiana na mkurugenzi wa mashtaka kwa maana DPP, ambapo wao wameweka mikakati maalum ya kuwapatia posho wale wote ambao wanakwenda kutoa ushahidi kwa kesi kama hizi. Kwa sababu mtu anapokwenda mahakamani anapopatiwa posho, wanasema binadamu, mtanisamehe jamaa, lakini Waswahili wanamsema, wanasema nyege kunyegezana. Kwa hiyo maana nipe nikupe. Kwa hiyo wanapopata angalau promotion ile, basi inachochea angalau watu katika kufunguka na kutoa ule ushahidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivi basi tafikia siku tuseme kwamba sasa imekuwa ni historia. Na hivyo tunazungumza tu kwamba kulikuwa. Na katika suala zima la usafirishaji wa watoto, yani idadi ya watoto ambao mpaka sasa sisi tunao, kama tulivyozungumza ni kwamba hii kutokana na hii ajira za watoto, tumesema kwamba tutafanya tafiti katika kuona na kugundua, je, ni kwa kiwango gani tunao watoto kama hawa. Lakini vile vile wenzetu wa SOS ambao tunashirikiana nao katika kufanya kazi mbalimbali, ilifanya utafiti kwa kuona watoto ambao wanazurura na kufanya kazi mitaani, na rasimu ya awali ya utafiti huu itatolewa karibuni, bado haijatoka. Kwa hiyo ni kwamba katika kuona kwamba ili tupate takwimu halisi, wao wameanza kufanya kushirikiana na sisi, lakini pia tutaendelea kufanya tafiti mbalimbali katika kuona hili nalo tunaweza kuligundua na kupata hasa idadi ya watoto. Lakini tuseme tu kwa Zanzibar wapo si kwa asilimia kubwa sana, lakini hasa katika yale maeneo ambayo yamekuwa yana ukanda wa Micheweni huko na maeneo mengine ya bahari, tunaona kwamba watoto wengi wanakuwa wanaacha masomo na kuwa na baharini, ama wengine kuna kuokota mambo tofauti, lakini wengine wanakuwa kupara samaki. Kwa hiyo katika yale maeneo ambayo yamezungukwa zaidi na bahari, kwa hiyo unakuta watoto wengi wanakuwa wanajihusisha na hizi ajira za watoto. Lakini kama ambavyo tumeeleza awali kwamba malezi ya pamoja kwa kushirikiana, basi tunaamini kwamba nayo tutaweza kuyatokomeza. Lakini swala la Bimuzne alisema kwamba maeneo ambayo yanarekebishwa katika sheria. Mimi nikwambie tu kwamba kwa sababu sheria yetu kwa kweli tuseme kwamba kuna mambo mengi yalipitwa na wakati, kwa sababu hata katika vile vifungu vya adhabu vilikuwa viko nje ya wakati uliopo sasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo nayo yamefanyiwa marekebisho, lakini maeneo mengine hasa bora tu nikwambie kwamba tusubiri itoke kwa ofisi za tume ya urekebishaji, kwa sababu tumepeleka sisi kama rasimu zetu baada ya kupata kwa wadau, lakini nako inawezekana kwamba kukawa na mabadiliko mengine. Kwa ujumla wake basi tusubiri itakapotoka, Inawezekana pengine kama labda tuturuhusu vizuri, inawezekana kabla ya kupeleka baraza la wawakilishi basi tuwakuteni waandishi na nyinyi tukupitisheni katika kuona mnapata kujua yale ambayo wizara tumeyafanya kushirikiana na hizo taasisi nyingine katika kuona kwamba sheria ile inakuwa na makali zaidi ya kulinda watoto akiwemo na huyo mtoto wa kike. Kwa sababu lengo zamani tulizoea kuona kwamba wanaoharibiwa ni watoto wa kike peke yao, lakini kama tunavyosema dunia imekuwa na mabadiliko, mambo ya utandawazi yamebadilika sasa hivi. Maana mtoto wa kike anaweza kujihisi uko salama zaidi na mtoto wa kike kuliko ni mtoto wa kiume, kwa sababu jamii yetu watu wamekuwa kama wendawazimu huko nje, wamekuwa yani kama wanyama, sijui wanyama wa aina gani, wamekuwa wanadhalilisha watoto wa kiume na wa kike. Maana imeanza wa kiume kwa sababu ni kundi kubwa nalo limekuwa linaathirika, lakini kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba mtoto wa kike, tuliweka mikakati zaidi ya kumlinda mtoto wa kike. Matokeo yake sasa amekuwa mtoto wa kiume naye amekuwa anaathirika. Kwa hiyo lengo ni katika kuona kwamba watoto wetu wote wa jinsia hizi mbili, wa kike na wa kiume, basi tunawalinda na sheria iweze kuwalinda zaidi. Hasa kwa mfano, unaweza kukuta kwamba wenzetu mawakili tuseme, samahani watanisamehe wenyewe, anapofanya mtu kufanya kosa la udhalilishaji, anatetewa zaidi yule mtuhumiwa badala ya kutetewa huyu mtoto ambaye kafanya hicho kitendo. Na ndio maana unakuta kwamba kesi haziendi kwa sababu ambaye kafanya kitendo anatafuta wakili mzuri wa kuweza kwenda kumpamba mahakamani, na kule tena wenyewe kama tunavyoelewa mahakama haingiliwi. Kwa jaji akishawishika na utetezi wa wakili, maana mtuhumiwa yuko nje, ukimtoa nje maana nini? Kafanye. Kwa hiyo kama alifanya kwa watoto wawili, tatizo linaendelea kwa watoto wengine. Kwa hiyo hayo yote ni katika kuwa na sheria hii basi inawalinda watoto wetu hawa wote wawili, wa kike na wa kiume. Lakini mpaka sasa sisi wizara yetu hatujapokea manake kesi ambayo mwanamke kabaka mtoto. Mpaka sasa hivi hatujapata, na Mungu ajalie inshallah isitokee.
Hata hivyo, waziri amezungumzia matukio ya udhalilishaji.
Sababu swala la kujinyonga, maana tunasema hiyo wenyewe wanaita ni criminal case au ni nini? Kuna jina lake wanaita ni criminal case. Kwa masuala ambayo yanahusu kesi kama hizi yote, na kwa wenzetu vyombo vya ulinzi na usalama hasa na ambao wanafuatilia kwa kina kupata hasa kujua nini tatizo. Lakini sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo tunaangalia mustakabali mzima wa maslahi na ustawi wa jamii ya Kizanzibari, ni kwamba tunaendelea katika kutoa elimu kwa watoto. Maana tukisema watoto, hata wanafunzi hao ni watoto, kwa sababu wako chini ya miaka 18, kwa tunahesabu kama hawa ni watoto. Kwa hiyo tunapita katika kuwapa elimu, kuwaelimisha, kuwapanua akili zao na kuona, kwa sababu inawezekana jambo dogo tu limempelekea kufanya vile, lakini vile vile inawezekana hajajinyonga. Wengine wananyongwa na kufungwa, kwa sababu kwa mfano kama ile kesi ya mtoto wa juzi ile maeneo ya Fuoni nadhani, kwa sijui polisi watatoa zaidi wenyewe, lakini ukiangalia ile picha ya yule mtoto, yani haijionyeshi kama kweli alijinyonga akaning'inia, kwa sababu ile haning'inii, na tunachoamini kwamba mtu akijinyonga maana yake anakuwa ananing'inia. Sasa yule alikuwa haning'inii, mrefu, sasa unajiuliza kafa vipi, hiyo kamba imemkaza vipi, kwa sababu huku miguu yani ipo ina balance kubwa. Sasa ni masuala ambayo wenzetu zaidi watatupa, manake baada ya kufanya uchunguzi wa kina wanaweza kugundua, je, alijinyonga mwenyewe ama alinyongwa alafu tena mtu akafanya kama vile. Lakini kiujumla ni kwamba si jambo zuri kuona watoto wetu wanachukua hatua kama zile. Kuna wengine wanaona kwenye TV labda wana nini, lakini kwa hilo tutaendelea katika kutoa elimu ili kuwaelimisha watoto wetu na vijana wetu kuishi vizuri na kujielewa zaidi. Hilo ndio ambalo tutaweza kulifanya. Lakini kuhusiana na watoto waliotupwa, mpaka sasa sisi tuna kesi tatu za watoto ambao wametupwa, ikiwemo na kesi moja ya kile kichanga ambacho kimewekwa kutoka habari jana kimeonyeshwa, bahati mbaya kafa. Kwa hiyo hizo ni kesi tatu, na kesi moja kama ambavyo tuliripoti siku ile, kile kitoto kipo hai, kipo pale mazizini mpaka sasa. Ingawa wenzetu wa mjini nimeona kwamba na wao wameomba wapelekewe kwa upande wao wale watu wa ustawi, maana yake wawe na wao labda sijui, lakini sisi kama Wizara ya Dhamana basi tunaye yule mtoto mpaka sasa. Na kesi ambayo ya pili ilikuwa ni kesi ya Kwahani, huyu ndio kile mtoto ambacho kimekufa. Lakini na kesi ya tatu ilikuwa ni Ziwani, naye pia mtoto kwa bahati mbaya amekufa. Hii niseme kwamba yani haipendezi kusema mama wakatili, lakini inachukiza sana, kwa sababu nadhani siku ile nilisema jamani, watu wanasafiri wanakwenda mbali, mtu anaingia katika ndoa anakaa miaka 10 ya ndoa yake hajapata mtoto.
Na anahangaika asubuhi na mchana kwamba Mungu aweze kumpa kila anakusikia. Akiambiwa kwa Kalimanzira akafika, sijui kwa nani, manake ni katika kule jitihada kumomba Mungu apate kizazi. Hasa wale wengine Mungu ambao anawabariki tu wao wanasema bure bure hivi, lakini wamekuwa ni makatili. Kwa hiyo tunaomba sana basi. Mimi katika hili naambia wanawake wenzangu, wanawake hasa nature yao si kwa makatili. Si nature yetu wanawake kwa makatili. Kwa niombe sana wanawake wenzangu, hebu basi kama umejihisi mtoto humtaki, tuletee. Wewe humtaki, wako watu ambao wanamtaka. Na wako wengi, sisi tuna maombi mengi ya watu ambao wanataka watoto. Kwa hiyo kituletee mtoto kama turahisisha, lakini tu ndio ile tu sadaka kwamba mtoto tena sio kwako tena. Usisubiri kwa ashakuwa mkubwa ukawa unajipeleka peleka. Kwa kweli tutakuchukulia hatua. Kwa sababu hata kama kwa nini? Kwa sababu serikali inaendelea, inaendelea. Kwa hiyo kila hatua inakuja na serikali itakuwa inaendelea. Na tukatumika kumbukumbu zetu vizuri kwa mtoto huyu, maana hana wazazi. Kwa asija akatokezea mtu yeyote akaja akasema ni mzazi wake. Kwa hiyo tunaomba sana na tunatoa wito kwa wanawake wote. Kama Mungu akupa riziki ya mtoto na unajisi humtaki, basi mlete katika mikono ya serikali, na serikali tutamchukua na tutawapa wale ambao wanahitaji watoto hao. Lakini mpaka sasa kwa taarifa za wenzetu wa dola, bado wamama hawa hawajakamatwa. Mimi wallahi ningefurahi sana wangekamatwa hawa. Na si kwa maana tunataka wakamatwe kwa sababu alafu kama yule mtoto ambaye yuko hai tumrejeshee mtoto, hapana. Lakini wakamatwe na sheria iweze kuchukua mkondo kwa upande wao. Kwa sababu tunaamini kwamba wakipatikana sheria hasa ikifanya kazi yake, basi na wengine huko nje nao watadhibiti matumbo yao na hisia zao. Nashukuru sana.